Bana, mambo vipi mtazamaji wa Data Sports? Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Niko naye hapa Florence Renatus. Leo tutaitoa ile ngosha. Inabaki tu Florence Renatus ili nafsi yake enjoy na iridhike kweli kweli. Tuko hapa kwa lengo moja tu la kuendelea kukupa risiti. Data Sports, ikumbukwe tulikuwa namba moja kuzungumzia usajili wa kocha mpya ndani ya klabu ya Yanga kwa maana ya Romain Folz. Rasmi Young Africans wamemtambulisha baada ya sisi kuzungumza mwezi mmoja nyuma uliopita ya kwamba deal done. Fuatilia vizuri kama mfuatiliaji, basi utapata kuelewa namna ambavyo tetesi zetu zinakwenda na zinatiki namna hii. Nimekwambia tetesi ukiwa na sisi haijatiki basi kuna shida kwenye makubaliano ya watu wawili. Na mara nyingi huwa tunakuja hapa kuzungumza nini hasa ambacho kinaendelea, lakini zote karibu ni deal done. Yani sisi tunatiki namna hii, hakuna kukosea kosea. Uko vizuri?
Yani hapo ungeongezea kitu. Yani sisi kurudi kuja kuambia ni deal done ni kwa faida ya yule ambaye pengine ndo anatutazama kwa mara ya kwanza.
Yes.
Wenzake watamwambia kwenye comment, lakini kwa mara ya kwanza ndo anatutazama, basi ndo tunamwambia kwamba hichi kitu sisi tulikimaliza muda mrefu.
Kabisa kabisa.
Kwa hapa tumekuja kudhibitisha kama ambavyo klabu imethibitisha, lakini tunakuja kukuongezea pia madini mengine ili umjue ni aina gani ya kocha ambaye Young Africans wamefanyaje, wamemchukua.
Imethibitisha ndio. Yeah. Wamemchukua.
Walete wadhamini.
Bana, mimi nakusogezea hapa Jaba Air Solutions International Trade.
Of course.
Ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Dar es Salaam Tanzania. Ni rahisi mno ukiwa nao kwa sababu mzigo wako utafika kwa wakati ndani ya siku 3, 4 mpaka siku 5. Lakini kama itoshi bwana, ukiwa na Jaba pia utapata faida kibao. Na faida zenyewe ni zipi? Ni mzigo wako kufika kwa haraka, usalama mzigo wako pia utabaki kuwa mikononi mwa Jaba. Lakini ukifika China kule utapokelewa vizuri na utapelekwa kwenye saluni za Jaba, kwa maana ya Jaba Barber Shop pamoja na Jaba Beauty Salon kwa ajili ya kutengeneza na kuimarisha muonekano wako uwe bora zaidi. Florence Renatus, bana, tunaendelea tulikoishia.
Niambie ndugu yangu. Of course.
Mwezi mmoja uliopita tuliwapa taarifa za kocha mpya Yanga.
Mwezi mmoja uliopita.
Wengi walihusishwa. Alihusishwa Mokwena tulimpiga pia hapa.
Sasa hivi kwa MC Alger.
Unanipata vizuri, alihusishwa pia kocha wa ASEC Mimosas kwa maana ya Julien Chevalier.
Yeah, of course. Chevalier. Yeah, Chevalier, yeah.
Unanipata vizuri eh?
Yes.
Naye tukazungumza hapa, wote walifunguliwa mazungumzo na tuliwaambia mpaka Roland Mokwena alipewa hadi fedha kidogo na klabu ya Yanga, lakini haikufaa kuwa kocha wa Yanga. Yanga alipompata kocha mwezi mmoja nyuma, tukaja hapa na taarifa hiyo. Wanadata nafikiri wanaielewa vizuri mno. Tulipiga na tulisema kwa nini Yanga aliachana na wale makocha wengine, kocha huyu ametiki. Wakasema tunasubiri kocha mwingine kwa sababu huyu hawezi kuja Yanga na haiwezekani Yanga waachane na makocha wale wamchukue huyu. Lakini leo nakuwa kama bigi la Newcastle United.
Kiko wapi? Ya, na uzuri ni kwamba kuna mtu mmoja aliwahi kusema, alikuwa ni Ruge Mutahaba, akasema muogope sana Mwenyezi Mungu, iogope teknolojia.
Kabisa.
Kwa hiyo hapa hapa kupitia mtandao mtu anaweza akashuka tu chini kwenye video zetu akatafuta hiyo video ambako Cisco alisema huyu ndio kocha mpya, ataikuta pale.
Yeah. Ndio.
Tena sio mara moja, sio mara mbili, tushazungumza sana.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo akipata nafasi apitie, afu tena arudi hapa. Receipt.
Yeah.
Yeah.
Tunatoa receipt.
Nafikiri kitu cha kwanza kabisa, tumeshamaliza.
Yeah, mimi nimemaliza, nataka tu tupitishe tutazame ni kocha wa aina gani.
Kitu cha kwanza kabisa ambacho nilikwambia lazima tukifanye ni kumwambia mtazamaji wa Data Sports ni aina gani ya kocha ambaye Young Africans wanaye. Kwa maana tactical tutasogea huko mbele, lakini ni kocha wa tunasema experience.
Kabisa. Yeah.
Lazima mtu ataliuliza hilo. 2018 alikuwa kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Uganda The Cranes, lakini 2019 alikuwa kocha msaidizi wa klabu ya Pyramids ya kule nchini Misri.
Okay. Sawa.
2021 alikuwa kocha mkuu wa Township Rollers ya kule nchini Botswana, na 2022 alikuwa ni kocha mkuu wa Amazulu ya Afrika Kusini.
Yeah. Kabisa.
2023 alikuwa kocha mkuu wa Horoya ya kule nchini Guinea. 2024 alikuwa kocha msaidizi wa Mamelodi Sundowns ya nchini Afrika ya Kusini.
Kabisa.
2025 alikuwa mkurugenzi wa michezo Olympic Abuk ya nchini Algeria.
Du.
Na 2025 mwezi wa 7 ni kocha mkuu wa kikosi cha, hiyo ndio CV fupi kuhusiana na kocha mpya wa Romain.
Young Africans. Kocha, yes. Folz.
Bwana, nimepitia hapa, ukiangalia vizuri ni kocha ambaye akai kwa muda mrefu sana kwenye majukumu yake ya ukocha, then anaondoka.
Yeah. Yeah.
Sio jambo geni kwenye issue za kazi.
Sawa Cisco, hata wewe kabla ya kuja Data Sports kuna sehemu ulianzia, baadaye ukatoka ukaenda sehemu fulani, ukatoka sehemu fulani.
Yeah. Yes, ni kweli, ni kweli. Yeah, ni kweli.
Yeah, kwa hiyo the more unazidi kuongeza tunasema value yako, unatafuta tena changamoto sehemu nyingine.
Nyingine.
Si unanielewa?
Okay.
Kwa hiyo kuna muda unaweza ukamuelewa labda kwa nini alitoka kuwa kocha mkuu wa timu ya Horoya nchini Guinea, baadaye akaenda kuwa kocha msaidizi wa klabu ya Mamelodi.
Yeah.
Unaona hizo level kwamba Horoya pamoja na Mamelodi kuna tofauti mkubwa sana. Kuna mambo mengi yanakuwa hapo katikati mpaka mtu ana shift kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na akai kwa muda mrefu.
Yes. Sehemu nyingine. Yeah.
Mfano kwa Sead Ramovic kuondoka Young Africans kwenda klabu ya CR Belouizdad ya kule nchi wapi huko Uarabuni, ilikuwa ni kutokana na nini? Ni issue za fedha. Kwa hiyo kuna mambo mengi yanakuwepo katikati kwamba mpaka mtu ana shift kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Sehemu nyingine. Okay.
Lakini ni aina gani ya kocha? Pengine ni jambo ambalo mimi limenitumia muda. Kama umeangalia kwenye deski yangu pale kuna vitu nilikuwa nasoma soma napitia.
Yeah.
Ni aina gani ya coach? Kwanza ni kocha ambaye anaamini katika philosophy moja tunasema ni possession based football. Ndio philosophy ya huyu coach.
Ndio.
Nakumbuka kuna siku mimi naye tuliwahi kukaa hapa tukafanya kipindi kirefu, lakini katikati nikakuelezea kwamba kila coach huwa ana philosophy yake. Na baadhi ya makocha ambao wanaamini katika defensive, kwa maana ni timu kujilinda kwa asilimia kubwa sana.
Yeah.
Utamshuhudia Diego Simeone na Atletico de Madrid. Kuna coach mwingine anaamini katika kupress, sawa, utamshuhudia Fadlu Davids na Simba yake, kwamba timu wapinzani wakishapokuwa na mpira, njia ya sisi kupata matokeo ni kwa press kwa asilimia kubwa sana. Kuna baadhi ya makocha ambao wanaamini katika kufanya counter attack, ndio sehemu ya wao kuweza kupata matokeo.
Yeah.
Lakini kwa Romain Folz ni kocha ambaye anaamini katika kumiliki mpira kwa asilimia kubwa sana.
Kubwa, okay.
Lakini ndani ya kumiliki mpira ni kocha ambaye anabadilika sana kimfumo, hasa ambako depending na mpinzani ambaye anakuwa naye. Sio kocha ambaye anaweza akaingia kweli na nia ya kumiliki mpira kwa asilimia kubwa sana, lakini baadaye ukamwona ameshift kutoka kwenye hiyo philosophy akaingia kwenye philosophy nyingine within a one game.
Sawa.
Sio, unanielewa vizuri? Hiyo inatokana na aina mpinzani ambaye anakuwa naye.
Okay.
Lakini ni mwalimu ambaye anatumia sana 4-3-3. Maanake ni kwamba Young Africans sasa wana shift kutoka kwenye 4-2-3-1, mfumo ambao walikuwa wanautumia msimu uliotoka kumalizika kwa makocha wote waliokuwa nao, Miguel Gamondi, Sead Ramovic, Himid Miloud, na sasa wana shift kutoka kwenye mfumo huo wanakuja kwenye formation ya 4-3-3. 4-3-3 kwa maana ya kubaki na pure defensive midfielder, kwa maana kucheza na kiungo mkabaji mmoja na viungo washambuliaji wawili ambao wanakuwa pembeni. Sio, unanielewa vizuri Cisco?
Sawa. Yes, nakuelewa.
Aina ya mfumo ambao Young Africans hawakuwa nao, kwa maana msimu uliotoka kumalizika tulikuwa tunaona Young Africans wanacheza na viungo wawili katikati, ambaye alikuwa ni Khalid Aucho, labda atapacha pamoja na Mudathiri au atapacha pamoja na Duke Abuya, right?
Duke Abuya, yes.
Lakini kwa sasa hivi wanaenda kucheza na kiungo mmoja tu katika lile eneo pale la katikati, kwa maana ya Musa Bala Conte.
Musa Balakonte.
Ndio maana Young Africans walipambana kwa asilimia kubwa sana kuhakikisha wanampata aina hii ya defensive midfielder. Kwa nini? Kutokana na philosophy ya mwalimu anayekuja, anahitajika kupata pure defensive midfielder na sio kama alivyokuwa Khalid Aucho.
Okay.
Unanielewa vizuri Cisco? Kwa maana ni kwamba msimu ujao, kwa maana msimu wa 2025-26 tutaiona Young Africans ambayo itakuwa inashambulia sana kutoka pembeni.
Yes, nakuelewa vizuri. Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu ukishatumia 4-3-3 inakuhitaji sasa defensive midfielder wako kwa maana ya Musa Balla Conte kuwa na uwezo mzuri sana, tunasema ni game vision, pamoja na kuwa very tactical, kuelewa mchezo na kuusoma kwa asilimia kubwa sana, kwa maana timu itakuwa inacheza kupitia yeye. Yeye ndio utakuwa unamtegemea kwa asilimia kubwa sana kushuka chini kuchukua mipira kutoka kwa center back, wakati huo fullbacks wake weza ni Mohamed Hussein au Shadrack Sakboka, pembeni yao Kwasi au huyu bwana mdogo Israel Patrick Mwenda, tayari wameshaanza kufanya overlaps, si unanielewa vizuri Cisco? Wakati huo wale midfielder wengine wawili ambao ni viungo katikati, wale wanaotokea pembeni wameshasogea mbele kwenda kuongeza idadi ya washambuliaji, kwa maana ya kuwa na wachezaji watano katika eneo la kushambulia. Kwa hiyo utamtegemea zaidi Musa Balla Conte kuchukua mpira kuwapa fullbacks, fullbacks kuwatafuta wings back, timu itembee iende ikapate matokeo.
Okay. Yeah.
Lakini utamtegemea zaidi Musa Balla Conte wakati ambao timu itakuja kushambuliwa, kwa maana ya kwamba hauwezi ukamwona Dickson Job pamoja na Ibrahim Ahmad Bak au utamuona Dickson Job pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto wakiwa wamesogea mbele kwenda kushambulia wakati timu inakwenda kushambulia. The answer is no. Hawa utawakuta ya asilimia kubwa sana wamebaki nyuma pamoja na Musa Balla Conte. Kwa hiyo timu wakati inaenda kushambulia tutaiona Young Africans ina shift, tunakuta kwenye mfumo wa 3-2 ni 3-2 ni 2-3 5 kwa maana ya wakati ambao Young Africans wanakuwa in possession, kwa maana wakati ambao wanaenda kutafuta matokeo, kwa maana ya kwenda kushambulia.
Balakonte, okay. Yeah. Sawa.
Kwa hiyo Musa Balla Conte sasa unaona ni kwa nini Young Africans wamestruggle kwa asilimia kubwa sana kumpata aina hii ya player. Si unanielewa vizuri?
Yes.
Maana yake paka wanamng'ang'ania hivi Musa tayari walikuwa wameshampata kocha muda mrefu, na kocha ndo alikuwa anapambana kuhakikisha anapata aina hii ya player, aina hii ya mchezaji ambaye atamruhusu, yani atamfanya yeye mwalimu aishi sasa katika aina yake ya mfumo.
Ya wachezaji, yes.
Kwa hiyo huyo ndio Romain Folz, na tutegemee mabadiliko kwa namna moja nyingine tactically kutoka katika kikosi cha Young Africans, hasa katika swala zima la mfumo.
Okay. Okay.
Mfumo huu wa 4-3-3 additional ni kwamba unahitaji kuwa na wachezaji ambao wana kasi kwa asilimia kubwa sana, hasa fullbacks wako. Unanielewa vizuri Cisco?
Yeah.
Yanatakiwa kuwa na kasi, lakini utamtegemea sana defensive midfielder wako kwa maana ya Musa Balla Conte, kwa maana tempo ya game inaanzia kwake. Si kama umenielewa vizuri Cisco, kwamba yeye sasa ndo ataamua hii game tu tuichezeje, kwa maana ya tu sasa kwa namna ambavyo tumekutana na mpinzani ametubana sana katika eneo la pembeni.
Yeah.
Hii mipira sasa nikipokea, tuangalie namna ambavyo tutaipenetrate katikati, twende tukatafute matokeo. Si unanielewa vizuri?
Yes.
So naweza nikaielezea hivyo tactically kuhusiana na Romain Folz, ila kikubwa ni kwamba tu expect mabadiliko kwenye kikosi cha Young Africans hasa katika swala zima la mfumo.
Bana, Florence Natus ilikuwa ni risiti, lakini pia na kuwaeleza vizuri namna ambavyo kocha huyo CV yake ilivyo na nini hasa ambacho huwa anakionyesha akiwa uwanjani.
Yeah, very sure Cisco. Yeah.
Nafikiri bila shida wala shaka yote umefanya kwa ubora zaidi, lakini tuwakumbushe tu ya kwamba wale ambao wanataka kusafirisha mizigo kutoka China, ujanja ni Jaba Air Solutions.
Yes. Of course. Kama mimi.
Yes.
Vitu vyepesi vyepesi.
Ndio maana nauliza huu mtumba wako ushafika kutoka China?
Ah, kaka uso mtumba. Hebu angalia hii shati.
Maana uliagiza nguo za bei rahisi kutoka China za 300 300 kwa bei ya kule China ambazo zikija huku ndo zinauzwa 7,000 8,000.
Ule sunu unafika. Hamna shida. Sunu unafika. Si ndio maana unaona anafanikiwa kidogo kidogo.
Okay, hongera bwana.
Yeah. Biashara akili tu ndugu yangu.
Sawa.
Hamna shida.
Mungu akutie nguvu.
Tufunge kipindi kaka.
Mungu akutie nguvu, sema amina.
Amina.
Yeah. Bana sawa, mimi naitwa Cisco, nyuma ya kamera ni Odo Nuru. Florence Natus, tumezungumza mengi na mazuri juu ya risiti hii ambayo tulipiga hapa juu ya kocha wa klabu ya Yanga Romain Folz, na sasa ni Mwananchi. Kwa heri.